Ni safari iliyoanza mwendo wa saa 11 asubuhi, wanawake kwa vijana na mifugo wao wakitembea kwa zaidi ya kilomita 20 kutafuta maji. Kwao ni dhahabu. Wanawake wanabeba vibuyu ambavyo wanatarajia watapata maji ya kutosha kusitiri nyumba yake siku kadhaa kabla ya kuanza tena safari hiyo ya kutafuta maji. Kwa wakazi wa maeneo ya Baragoi, Ngilae, Lonjorin na Seren, shughuli hiyo ya kutembea kwa kilomita nyingi wakisaka bidhaa hiyo muhimu inawaghadhabisha. Hamaki yao sasa wanaielekezea serikali ya kaunti ya Samburu.
Kaunti vile tunaona ananunua tu magari peke yake, ile maembe yote. Maembe tu unaona tu hii magari imetoka kaunti, hii ni mpya. Hatuoni shida yetu ya maji. Hii hatuoni kabisa.
Kwa kilomita kadhaa, kidimbwi hiki ambacho kinatumia miale ya jua ndicho kinachowafaa wengi na kila wakati kuna foleni ndefu. Tunaarifiwa kuwa kuna orodha ambayo lazima ifuatwe ndiyo kila mtu anayefika apate maji.
Tunashinda hapa bila maji, wanyama wanakufa kwa sababu ya ukosefu wa maji. Tunakosa kufanya mabiashara yetu, tumefunga kwa sababu shida ya maji. Tunalilia sana maji, tunateseka hapa, hata hii maji haitutoshi. Tunakunywa siku moja watu 800 wanakunywa, 300 wanapata, wengine wanakosa. Tunalala bila, wanyama wanakufa, kina mama hata wazee wanaumia sana kwa sababu ya maji.
Wengine wanalazimika kujisitiri kwa maji kama haya kwa kukosa namna, kwani chambilecho simba hula nyasi akikosa nyama. Sasa wakazi wanahofia magonjwa yanayoambatana na ukosefu wa maji, huku wakiitaka serikali ya kaunti hiyo kuyapa maslahi yao kipaumbele. Kennedy Mureithi, QTV.